Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Unajua siri inasemekananga ni ya mtu mmoja. Saa hii manager wa Dem wa Facebook ameacha kazi. Na niliwaambia gari ilikuwa ya online. Ngojeni. Ngojeni kitu ingine sasa. Kila kitu inaenda ikitokea ikitokea na mtajua ukweli.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli, na inaonekana kwamba mahaters wa Dem wa FB bado wanazidi ku overwork 24/7 kuhakikisha kwamba brand ya Dem wa FB imeweza kudidimia na kuanguka kabisa. Na hii ni baada ya huyu mwanadada anayefahamika kama Ann Kish, na kulingana na maneno ambayo anayasema pale, utakubaliana nami kwamba ye ni hater number one wa Dem wa FB. Wacha tumsikize hapa kabla tuweze kuendelea na mbele.
Kama Andrew na Dem wa Facebook wameachana, jua hata wewe utaachwa tu. Si unaona hata Obinna waliachana na Dem wa Facebook. Saa hii sasa ni Andrew wameachana na Dem wa Facebook. Sasa ngojeeni mwingine bado wenye wataachana tu. Hii maisha. He. He. Usitrust mtu. Saa hii sasa ni Omar.
Wadau na wadakuzi, utakubaliana nami kwamba huyu mwanadada ni hater number one wake Dem wa Facebook, kwa sababu alienda mbele na kusema kwamba Dem wa Facebook aliweza kuachana na Andrew Mwiko na in other words anasema kwamba Dem wa Facebook aliweza kumfuta Andrew Mwiko, kitu ambacho si kweli kabisa. Wacha ni kuchukue kiasi hadi wakati ambapo Andrew Mwiko aliweza kusema kwamba alikuwa anaenda ku step down kabla ya kuandika resignation letter kwa ukurasa wake wa social media. Kabla aweze kuandika hii resignation letter, Andrew Mwiko kwenye channel yake ya YouTube inayoitwa Andrew Mwiko Show alienda mbele na kudisclose kwamba the reason why ali step down na kuwa manager wa Dem wa FB ni kwa sababu alikuwa anataka kuadvance masomo yake na kufanya career yake ya piloting. Na kama mjuavyo, Dem wa Facebook, she's a big brand. Unapata place anaenda, place kuna gigs, lazima meneja wa kwake akuwe pale ku make sure mambo yako sawa. Na wakati ambapo Dem wa Facebook anafaa kunegotiate contract yoyote ama kusign contract, lazima meneja wake akuwe. Na Andrew Mwiko akaweza kuona kwamba hii hali itaweza kumprevent yeye kuto kuwa viable kwa sababu hii side ingine ana advance masomo na hii side ingine atakuwa aki manage Dem wa FB, akaona kutakuwa na ugumu fulani, ndiposa akaamua ku step down. So hakuna ati place aliweza kufutwa pale. Na kitu kingine ambacho kiliweza kumfanya Andrew Mwiko kuweza kuresign ni kwa sababu contract yake ilikuwa imeisha. Walikuwa wamekaa na Dem wa Facebook for 1 year and 2 months, na alikuwa ameona kwamba Dem wa FB anahitaji hakuweza kumanejiwa na management ambayo iko na experience, kwa sababu Andrew Mwiko few days ago aliweza kudisclose kwamba yeye hajawahi manage mtu. Dem wa FB ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumanage, na kama mjuavyo Dem wa FB hivi sasa she's a big brand, anafaa kumanejiwa with adequate na durable management ambayo iko na skills, iko na experience ya kumeka kuwe great na aweze kushine kabisa. Na kitu kingine ambacho Andrew Mwiko aliweza kudisclose why she had to resign out, kuresign kwa sababu yeye anapenda kuuplift new talent, na akaweza kudokeza kwamba anataka kunurture other content creators waweze pia kujulikana jinsi ambavyo ameweza kuuplift Dem wa Facebook. So huyu mwanadada kuja mbele hapa na kusema kwamba ati Andrew Mwiko aliweza kufutwa na Dem wa FB si kitu kizuri sana, kwa sababu huyu mwanadada anajaribu kutafuta kiki Na hii story ya Dem FB na Andrew Mwiko na si kitu poa, na hii video yake haikuweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wa Dem FB ambao walikuwa na haya ya kusema. Kuna huyu anaitwa Lydia alienda mbele na kumwambia ki huyu madhi na vile ni mzee, mbona ako na uchungu na mtoi mdogo, we shush style up, na vile unavuta makamasi kama mjinga, ukiona huyu ako na ghadhabu sana. Na kuna huyu anaitwa Leila Kalila ambaye ni fan number 1 wa Dem FB akasema hivi, na wewe umeachana na nani ndio ufuate ya Dem FB? Lydia Nyangwara naye akasema bado unapanua mdomo, si hata wewe uende uachane na mwenye uko na yeye ghasia. Kuna huyu mwingine anaitwa Goshen ambaye alicomment hivi baada ya kuongelea demu wa FB, madeni yako na bill zako zote zimelipwa mbwa hii. Na kuna huyu pia anaitwa Clementina Ashiali ambaye alienda kusema we mama wachana na mtoto wa wenyewe, tunangojea wewe kuachwa. Penina Kilu naye akasema may God have mercy on you. Triza naye akasema mbona mnapenda kuingililia maisha ya wengine, sawa mal ametokea wapi? Mama Prince, kama uko na filter na uko hivi na usipotumia unakaa aje? Ukiangalia vyema kabisa, nyingi za hizi comments zimeghadhabishwa na kitendo cha huyu mwanadada kwenda mbele na kuweza kuongea maneno ambayo si ya kweli bila evidence na kujaribu kuharibu jina la brand ya Dem FB. Guys, what's your comment about hii story ya mwanadada kumuingilia sana Dem FB? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali naomba uweze kusubscribe pale, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama baada ya kuweka notification bell.